Tunawashukuru sana ndugu waandishi wa habari na ndugu wote mlioweza kufanikiwa kufika hapa, timu ya Tabata Marathon, wasanii mbalimbali wakiwakilishwa na kaka yetu Dully Sykes, na watu ambao wanapenda michezo na maendeleo kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa kufika. Mimi ninaitwa Amani Sapi Mkwawa, ni mratibu wa tukio letu hili la Tabata Marathon. Pamoja nami nipo na ndugu Richard Nyandindi ambaye tunasaidiana katika kuratibu tukio hili. Pia niko na katibu mwenezi wa wilaya ya Ilala wa CCM ndugu Saidi Side. Nipo na kaka Abdul Sykes almaarufu Dully Sykes kwa niaba ya wasanii wote ambao tutakuwa nao kwenye siku ya tukio, kama ambavyo nitaenda kueleza, naye ataeleza kwa undani zaidi kwa upande huo wa wasanii. Lakini niko na mwenzangu kutoka chama kinachoitwa Chama cha Maendeleo hapa Tabata, kinaitwa Tabata Welfare Association. Yeye ni makamu mwenyekiti ndugu Abel Matunga. Niko na dada Caroline, yeye yule dada kule ni mkimbiaji maarufu, lakini pia ni influencer wa masuala ya mbio na haswa tukio letu hili la Tabata Marathon. Kwa kifupi, hiyo ndio meza kuu. Pamoja nami niko na wenzetu pale timu ya Tabata Marathon. Vipi? Jamani, ndugu waandishi wa habari, karibuni sana Tabata. Ninaposema karibuni Tabata ninamaanisha jimbo la Segerea. Unajua eneo linaloitwa Tabata ni kata moja tu hapa katika eneo hili. Huku kuna Vingunguti, kuna mwenezi nisaidie, kuna Segerea, kuna Kinyerezi, yote hiyo ni Tabata, lakini jina la jimbo lilipewa Segerea, lakini sisi wakazi wa huku maeneo haya tumezoea kupaita Tabata. Tabata ni jimbo ambalo lina kwa population linaongoza Tanzania kwa wingi, lina wakazi takriban kwa sensa ya mwisho, sijui sensa inayokuja hivi karibuni, lakini kwa sensa ya mwisho tulikuwa wakazi milioni 1.2. Kwa hiyo ndio jimbo ambalo lilikuwa lina wakazi wengi sana na kata nyingi, nadhani na kata 13. Kama nilivyosema, sisi ni kamati ya maandalizi ya tukio linaloitwa Tabata Marathon. Tabata Marathon ni tukio ambalo linaandaliwa na kampuni inaitwa Fames Consolidated Limited. Fames Consolidated Limited imeunda timu ya watu kutoka maeneo mbalimbali. Tunao wasanii, tunao watu kutoka serikalini, tunao watu kutoka kwenye chama tawala, tunao watu kutoka kwenye jamii na haswa wakazi wa Tabata, ili kufanikisha tu tukio hili lifanikiwe kwa ukubwa wake. Kwa ufupi, hiyo ndo timu yetu. Tukio hili la Tabata Marathon ni tukio la mbio. Ni tukio la mbio, na kwa mwaka huu itakuwa ni half marathon, kwa maana ya kwamba mbio ndefu tutakazozikimbia mwaka huu ni za kilomita 21.1. Ambapo tukio hili tunatarajia, hapo awali ilikuwa ifanyike tarehe 14 mwezi wa 11, na matangazo mengi kama kwa sababu nyewe ni waandishi wa habari mlikuwa mnaona yalienda viral kwa tarehe hiyo, lakini baadaye katika kuboresha na maombi ya wananchi tukaombwa tuisogeze mbele kidogo ili kuweza kuongeza wigo wa ushiriki, lakini pia kuitengeneza vizuri lineup yetu ya wasanii, lakini pia kuwa na tukio moja kubwa ambalo Tabata halijawahi kutokea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tukasema katika kuboresha basi tusogeze mbele kidogo. Kwa hiyo tukakubaliana kusogeza mbele kwa muda wa siku 6 kutoka tarehe 14 kwenda tarehe 20 Novemba, ambayo sasa ndiyo tarehe rasmi, na tarehe hiyo ina baraka zote kutoka Baraza la Michezo, ina baraka zote kutoka Shirikisho la Riadha Tanzania, na tunashukuru kwa kweli tumepata mapokeo mazuri kutoka kwa uongozi kuanzia ngazi ya wilaya kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Bwana Ludigija, kwenda kwa dasi, kwa mbunge wetu hapa jimbo hili la Segerea dada yetu Bona. Lakini kama unavyoona kwa uwakilishi wa chama hapa tunao uongozi kutoka Kutoka ngazi ya wilaya. Hii inaashiria kwamba kwa ngazi za kata, ngazi za matawi, ushirikiano ambao tunaupata so far ni mzuri sana. Na kwa upande huo wa taratibu za kuhakikisha kwamba tukio hilo linaenda kufana tarehe 20 tumemaliza. Kwa maana ndo unaona tuko na wasanii hapa, tuko na kaka yetu Dully Sykes kuashiria kwamba tumeshaweka kwenye ratiba yake kwamba tarehe 20 hiyo asije akakosa. Kwa hiyo kwa ufupi, tukio letu la Tabata Marathon lina dhamira gani? Kwa sababu kila mbio inafanywa inakuwa na lengo, ina lengo fulani. Kwa nini tumewaza kufanya Tabata Marathon? Tunatambua hivi karibuni kumekuwa na matukio ya mbio mengi sana nje ya Segerea na ndani ya jimbo hili la Segerea, na kwa hapa ndani ya jimbo la Segerea kumekuwa kuna fun run just recently. Hivi karibuni tu tumekuwa na fun run pale, nafikiri Ngelingo ilikuwepo fun run imefanyika kwa uzuri wake, na zimekuwa fun run nyingi zikifanyika eneo la Tabata. Lakini tukasema tuna haja ya kufanya jambo ambalo linaenda kuwa na tija katika jamii na lenye mapana makubwa ili kuweza kufanikisha lengo fulani ambalo litakuwa ni endelevu na kujenga kila mwaka. Kwa hiyo tukasema tufanye marathon ambayo itajumuisha matukio yote ya mbio ya jimbo hili, lakini pia itakuwa ndio mlango wa kukaribisha matukio mengine ya namna hii kutoka kwa wenzetu kuja Tabata. Kwa hiyo tukasema tuje na tukio hilo na tukatengeneza dhamira kwa mwaka huu. Tukasema kwanza watu wafahamiane. Tunapozungumza jimbo hili la Segerea lina mapana gani, lina ukubwa gani? Ndio jambo la kwanza tukasema. Tukasema huwezi ukasema ninatoa msaada sehemu ama ninahitaji mtu wa kumsaidia wakati wewe mwenyewe kwanza hujui nguvu yako ni ipi. Kwa hiyo tukatengeneza fursa ya watu kufahamiana. Kwa hiyo tukasema mwaka huu kitu cha kwanza tuje na theme ya kunetwork. Na ndio maana hata kwenye mabango yetu ya Tabata Marathon utaona hapo tumesema fitness, networking and fun, yani afya, michongo na bata. Kwa maana ya kwamba tunakimbia kwanza katika kujenga afya. Tunafahamu magonjwa mengi ambayo si ambukizi yanasababishwa na kutokufanya mazoezi na yanaweza yakaepukikwa kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tukasema kwanza tuendelee kuungana mkono na wenzetu katika kuhakikisha tunasisitiza watu wafanye mazoezi ili kujikinga na magonjwa hayo ambayo si ambukizi, magonjwa kama kisukari, pressure na mengineyo ya namna hiyo. Hilo la kwanza. Lakini tukasema tu network. Tunapozungumza jimbo hili la Segerea watu wanafikiri ni Tabata tu ama ni Segerea tu, lakini ukubwa wake unaanzia kule Malapa. Malapa kwenda Kiwalani, kuja eneo la relini hapa wanaita Mwananchi, kuja mpaka Kifuru, Bonyokwa, kwenda mpaka airport iko ndani yetu. Wengine walikuwa hawajui kama hata airport ipo kwenye jimbo la Segerea. Kwa hiyo eneo hayo ukiyazingatia utaona kuna vitu vingi ambavyo ni vikubwa. Humo kuna makampuni, tunaye kaka mzee wetu wa Bakhresa pale ana Azam TV, wapo makampuni na magodown hapo, wako transporters ambao wanatusaidia kupokea mzigo kutoka bandari na kusafirisha kwenye maeneo mengine, lakini tuna godowns, tuna viwanda huku, tuna machinjio ya Vingunguti, kuna mambo mengi ambayo yapo hapa. Umeona? Kwa hiyo kwenye jamii ambayo ina strong muscles, yani jamii ambayo ina nguvu kiasi hicho, jambo la kwanza ambalo tulikuwa tunatarajia kwanza watu wafahamiane. Kwa hiyo na ndio maana kabla ya tukio la mbio hili la tarehe 20, tarehe 19 tutakuwa na chakula cha pamoja cha jioni ambapo tutawakaribisha nanyi ndugu waandishi wa habari, tutawakaribisha na wamiliki wa hivi viwanda, tutawakaribisha na wamiliki wa haya makampuni, tutawakaribisha viongozi wa serikali, lakini tutawakaribisha hata watu kutoka wilaya jirani, kutoka wilaya ya Ubungo tumepakana nao, tumepakana na Ukonga, tumepakana na Ilala, tumepakana na Temeke. Kwa hiyo hao watu wote tunataraji tuwakaribishe ili kwa namna moja au nyingine tuangalie Tunaweza tukasaidianaje? Lakini sio hao tu. Siku hiyo ambapo tutakuwa na chakula cha usiku, pia tutawakaribisha watu wenye uhitaji ambao wanapatikana eneo hili la jimbo la Segerea, ili moja kwa moja wapate kukutana na watu wenye nguvu ya kuweza kuwasaidia. Tuna watu huku ambao wana uhitaji. Kwa mfano juzi nilikutana na kikundi kimoja kinaitwa New Rada. Ni kikundi cha vijana ambao wanafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, lakini wakisaidiana wanachokipata, na mpaka karibuni nilifurahi sana wamefanikiwa kumsomesha mwenzao mmoja, wanamlipia ada kwa kupitia, wanakuja kwenye ofisi kama hii ya Last Call, ambapo tuna hold press yetu leo hapa Last Call Lounge. Wanasema jamani, tunaomba tuangalie kazi ya kufanya, kama ni ulinzi, kama ni kufagia, wanachokipata wanamsomesha mwenzao, wakijua kwamba yule akifanikiwa atakuja kuwabeba kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tukasema hawa watu wanastahiki kushikwa mkono, wanastahiki kuonwa, lakini wanaonwa na nani? Ni lazima tutengeneze mazingira ya kunetwork, ya kupata michongo. Kwa hiyo tukasema hiyo ya michongo ni very important, na ni lazima watu wafahamiane kilichomo ndani ya jimbo. Lakini tu hata ile tukio la kukimbia, unajua unapokimbia pale tutarajii kwamba mtu mwenye nafasi sema labda waziri akimbie tofauti na mtu ambaye labda ni benka, au akimbie tofauti na msanii. Tutakuwa na wasanii hapa, kuna watu wanatafuta fursa za kukutana na watu kama kaka Dully Sykes hawazipati, lakini siku hiyo nadhani atazungumzia zaidi yeye, lakini atakuwepo, ataweza ku network na kutengeneza michongo mbalimbali na wadau wetu wa Tabata. Na cha mwisho katika hiyo nani yetu ya nini, kwa nini tumefikiria kufanya Tabata Marathon, kuna eneo pale linasema bata, yani fun. Tabata yenyewe kama jina lake lilivyo, pale mwisho kuna bata, yani huko taa kwamba kuna mwanga, kuna nuru, alafu kuna bata. Umeona? Kwa hiyo tukasema tunapotengeneza network, tunapokimbia, tunapofanya mazoezi, ni lazima tutengeneze mazingira ya watu kufurahi. Ni lazima tutengeneze mazingira ya watu kuenjoy. Unajua unapotaka kujenga desturi ya kufanya jambo fulani, lifanye ukilipenda. Kwa hiyo tukasema tutengeneze mazingira ya namna hiyo, na ndo maana basi baada ya kukimbia ile siku ya tarehe 20 asubuhi kuanzia saa 12 kamili asubuhi kwenda kilomita 21, wa kilomita 10 wataanza saa 12:30 kamili, wataondoka kwa ruti ambayo nitaisema baadaye kidogo, na wa kilomita 5 wataanza saa 1 kamili, ili kuwapa nafasi wale wa kilomita 21 pengine wakati wanaanza kurudi wasipishane sana na wa kilomita 5 na 10. Hapa katikati uwanjani kutakuwa kuna michezo ya watoto, kutakuwa kuna kuvuta kamba, kutakuwa kuna kukimbia na magunia, kutakuwa kuna bembea, kutakuwa kuna kupiga picha na wasanii, kutakuwa kuna matukio ya namna hiyo ambayo yatasababisha kuwa na fun. Kutakuwa kuna matukio ya namna hiyo ambayo yatasababisha kuwa na ushindani wa furaha, kampuni moja lishindane kuvuta kamba na kampuni lingine, yani tutengeneze mazingira fulani ya tukio ambalo halijawahi kutokea Tabata. Lakini baadaye pamoja na kwamba kutakuwa kuna maonesho pale, exhibition, watu wenye makampuni hayo ambayo tunayasema, kuna watu wanauza mabati huku, tumesema tuna airport waje watuambie airport zao ziko tu Tabata ama ziko sehemu nyingine. Tumesema tunapakana na watu maarufu na wenye tija kama bandari ya Tanzania. Hiyo bandari ije tuambie huku Tabata wana watu wana transport ya mizigo, wanashirikianaje na hao ma transporters, wanapata changamoto gani, ni namna gani wanatatua changamoto hizo. Tuna watu, tuna mahospitali huku kama Mirakolo, hiyo hospitali inafanyaje kazi. Tuna mahoteli huku na malonji kama haya ya Last Call, wana huduma gani? Yani wawepo pale kuexhibit. Tunasema tuna watoto ambao wana uhitaji. Hao watoto wengine ni washonaji, wengine ni wasusi, wengine wana vipaji vya kucheza mpira, wajioneshe basi. Tutakuwa na mabanda ya namna hiyo. Wakati huo tunaendelea kuchoma nyama, wakati huo tunaendelea kula. Tunafahamu watu maarufu huku wapo wengi tu, akina Last Call, akina Kitambaa Cheupe, watu wa namna hiyo wapo. Tufurahi pamoja nao. Tufurahi pamoja nao na huku wakionesha wanajumuika vipi na jamii.